Vifungo huzuia baraka.
Bonds Hinder blessings.
Nikukumbushe ya kwamba chochote unachopokea kutoka kwa Mungu
Let me remind you that whatever you receive from God Is a blessing.
ni baraka. Chochote usichopokea kutoka kwa Mungu, hata kama ni kizuri namna gani, si baraka.
Whatever you don't receive from God, no matter how good it is, Is not blessing.
As long as si Mungu amekileta, hicho sio baraka.
Tu kwa vile Mungu hakuleta, that's not a blessing.
Kwa hiyo kuna watu wengine ambao mbingu imeshaachia kazi zao,
So there are other people, heavens has released their work,
lakini vifungo vinazuia wasipokee hizo kazi.
But the bonds are stopping not to receive.
Mbingu imeshaachia ndoa zao,
Heavens has released their marriages,
lakini vifungo vinakataa, vinasema haliwezekani neno jema kutokea Nazareti. Chochote kisichotoka kwa Mungu si baraka,
Whatever is not from God is not a blessing.
Haijalishi kinavutia namna gani.
Regardless how attractive it is.
As long is not coming from God,
Tu kwa vile haitokani na Mungu,
count it is not a blessing.
Ihesabu kwamba si baraka.
Na kama si baraka, ni mtego kwenye nafsi yako.
And if not a blessing, That's a snare to your spirit.
Kama si baraka, ni mtego kwenye huduma yako.
If not a blessing, Is a snare in your ministry.
Kama si baraka, ni mtego kwenye ndoa yako.
Is a snare in your marriage.
As long as it is not coming from God,
Tu kwa vile haitokani na Mungu, Madam.
madam, it is Not a blessing.
Hiyo si baraka.
Kinaweza kutoka kwa mtoto wako, lakini haijatoka kwa Mungu.
It might come from your son, But not a blessing.
Bado sio baraka.
Still, not from God is not a blessing.
Wapendwa, kuna vitu vya kiungu vimezuiwa mahali.
Brethren, There are divine things stopped somewhere.
Vifungo vya kiroho huzuia vitu vya kiungu.
Spiritual bonds stop divine things.
Muulize Danieli, atakwambia. Tusome
Ask Daniel, will tell you. Let's go and read.
Kitabu cha Danieli sura ya 10.
The book of Daniel in chapter 10.
Nataka ujue ya kwamba vifungo huzuia baraka.
I want you to know that bonds stop blessings.
Kuna watu kule mbinguni Mungu anajua mlishaolewa siku nyingi, yaani jibu la ndoa lilishatolewa, lakini kifungo cha kwenu kimekataa, kinasema huyu hawezi kuolewa.
Some people in heaven, God knows your marriage. That means the The answer to the bonds from my family saying this can't be married.
Kuna watu Kule mbinguni Mungu anajua mlishapata kazi siku nyingi, Eh?
Some people in heaven, God knows you have got a job.
Lakini Kifungo cha kiroho kinakupinga.
But spiritual bond is opposing you.
Kuna watu Mungu anajua mlishamaliza hizo PhD, hizo masters, mbingu ilishapitisha, lakini kwa kweli kwa vifungo ulivyo navyo vya rohoni. Danieli sura ya 10 mstari wa 12.
Daniel chapter 10 and verse 12.
Ndipo akaniambia,
And he said to me, "Fear, Daniel,
usiogope, kwa maana tangu siku ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu
for from the first day that you set your heart to understand,
na kujinyenyekeza mbele za Mungu, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako.
your words were heard, And I've come because of your words."
Zile petition ulizozipeleka mbele za Mungu
Yale maombi you sent before God, they reached there.
yalifika Na Mungu ameyasikia na yalishajibiwa.
And God heard, And they were answered.
Sasa angalia, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi
Now see, but the prince of the kingdom of Persia
alinipinga siku 21.
Withstood me 21 days.
Ameshajibiwa na Mungu, Baraka za Mungu zimeshaachiliwa, Namna yake ya kushinda imeshaachiliwa, Lakini kuna kifungo cha anga.
God has answered. The blessings of God have been released. The way to overcome has been released. But there is a bondage in the sky.
Anga lake limefungwa.
The heaven is closed.
Wakuu wa anga wa Uajemi wamekaa kwenye anga lake, wanazuia majibu yasifike.
The prince of the kingdom of Persia They are withstanding the answers to God has answered.
Mungu ameshajibu. Mimi sijui kama mnajua ya kwamba Mungu anajibu kimfumo. Hii ni tafsiri ya kuonyesha ya kwamba
This is to show you that
Mungu anaweza akatoa majibu mwaka 2005 yalishatolewa, ukaja kukutana nayo mwaka 2010.
God might have released your answers in 2005, but you can receive them in 2010.
Na Chanzo kikawa ni nini?
And what will be the source?
Kifungo Cha kiroho.
The spiritual bond. The spiritual bond.
Danieli alifunga siku 21 usiku na mchana, akimtafuta Mungu juu ya nchi yake, juu ya taifa lake, ili ya kwamba Mungu aingilie kati, awatoe kwenye utumwa waliokuwa wanateseka.
Daniel fasted 21 days, day and night, seeking the face of God about his land, about his nation, In God, God should intervene.
Siku ya kwanza waliofunga, unanielewa mzee?
Out of The first day fasted. You understand?
Mungu alishuka akatoa majibu, mbingu ikaachia majibu.
The first day, God came down and gave answers.
Lakini yale majibu ya kumfikia Danieli mpaka siku ya 21.
But the answers never came to Daniel until the
Mungu anajua nimeshamjibu Daniel, lakini kuna kifungo kwenye anga lake.
God knows I've answered Daniel, But there is a bond in his sky.
Malaika amekwama,
So the angel was stopped.
Hapapitiki, Hapafikiki.
You cannot cross over. You cannot reach down.
Hizi ndo madhara ya vifungo vya kiroho.
This is the impact of spiritual bonds.
Mungu hauna shida naye, Umeshamalizana naye siku nyingi,
You have no problem with God. You are done with God about that marriage, about that ministry, About that vision.
juu ya ule utumishi, juu ya yale maono. Mungu huna shida naye, Umeshamalizana naye.
There's no problem with God. You are done with him.
Ndio maana ulikadi ukaona alama ya kwamba ndo wakati wa Bwana, ndo wakati wa Bwana.
That's why even you saw a sign. It's the time of the Lord.
Unajua saa Mungu anataka kufanya, wewe unasikia ni kama kuna hisia, kuna hali inakuja, unagundua ni wakati wangu, ni Manake mbingu imeshaachilia, lakini kuna kikuzuiacho, kuna kifungo mahali.
It's the time of the Lord. You know, when God do you feel. There is a feeling. You know, this is my time. Heaven released. But there is something stopping you. There is a bond somewhere.
Wangapi wananielewa kitu nasema?
How many people understand this?
Ulisikia
You heard
na uhakika ukawa nao.
And you had the assurance.
Kaambia watu nisipoolewa mwaka huu Mungu ndo anajua.
You told God, if I'm not marrying this year, only God knows.
Nasikia kabisa ni wakati wa Bwana.
I feel it's the time of the Lord.
Sijui itatokea wapi, lakini nasikia.
I don't know how, but I feel.
Sijaona mtu ameniita, lakini nasikia.
No one called me, but I feel that.
Lakini kama kuna kifungo, unashangaa ule mwaka unapita, Huoni matokeo.
But if there is a spiritual bond, you see that year is going by And nothing is happening.
Unaambia watu yani mwaka huu nisipojenga sijui naona kabisa.
You tell people, this year if I don't build, it's not I see completely.
Unajua Mungu anapotaka kumhamisha mtu kiwango cha maisha, ana alama huwa anaachia. Kuna kitu unaanza kukisikia ndani, kuna aina ya pumzi unaanza kuisikia ndani, kuna aina ya imani inakuwa ndani yako.
When God people, God releases You feel something inside The kind of
Unaanza kutembea kana kwamba naona, kana kwamba naona, naona, lakini kwa nini haitokei?
But why it does not happen?
Kifungo cha kiroho
The spiritual bond
It's blocking you, it's against you.
inakuzuia, Kinakupinga
Say no. It shall never be.
Kwamba haitatokea.
Haitakuwa.
It won't come to pass.
Hata kama anaenda kanisani haitakuwa.
Even if you go to church, it won't come to pass.
Hata kama anatoa sadaka haitakuwa.
Even if he brings offerings, it cannot happen.
Kama ni vya kichawi, wanakaa na vikao vya kichawi na mabunge ya kichawi, wanakudiscuss, wanazungumza, wanasema tunasikia anataka kuolewa, ukoo huu tulisha ulaani, familia hii tulisha ilaani. Hata kama ameomba, tunaona yule mwanaume anakuja, lakini lazima aiharibike. Unashangaa hata kama ulivalishwa pete, mtu anakaa na pete miaka 20.
You are surprised.
20 years no marriage.
Ah, unakaa miaka 20, hiyo ndoa haijafanyika.
Kifungo cha kiroho
The spiritual bond.
Kinafanya nini?
What it does?
Kinazuia baraka.
It stops blessings.
Unajua kuna watu leo tukitingisha vizuri maisha mtakayoishi.
You know, some people will shake it well. The life you're going to live.
Haya, we nione kama na kumotivate. Nasema kuna watu ambao ukinielewa katika imani, vitu utakavyoanza kuvi-experience utashangaa. Utasema hivi, ni mimi kweli au ni Mungu ananisaidia?
If you understand me spiritually, there are things that will happen to you, be surprised. Is it really me or someone else?
Na nikwambia kwamba kabla Mungu hajaanza kufanya, huwa anaachia alama.
Let me tell you, before God begins, it releases signs.
Unajisikia kabisa, Unajisikia kama milionea hivi, Unasikia kama umeshiba hela.
You feel in yourself. You feel like a billionaire. You feel like you have money.
Zimetoka wapi hujui, Zinatokea upande gani hujui, Lakini unasikia ni kama umebarikiwa, Unasikia ni kama kuna kitu kitatokea.
Where from, don't know. Amen. Amen. Amen.
Alafu unakaa baada ya muda unashangaa ile hali imeondoka na wanaokudai wamekupeleka mahakamani.
And after time, After some time, After some time, that feeling is not there. And those people you owe, they've taken you to the court of law.
Ukiona hali ya namna hiyo, jua ya kwamba kuna kifungo cha kiroho.
When you see that situation, know that there is a spiritual bond.
Kifungo cha kiroho.
There's a spiritual bond.
Unasikia kama ndio wakati wa huduma yangu kutanuka, ni kama kuna mahali Mungu ananipeleka, huduma yangu inaenda viwango.
You feel the time of a ministry to It's like God taking me somewhere. My ministry is moving.
Wakati unasikiliza ile hali namna hiyo, unashangaa ghafla ile hali inapotea na mpasuko unatokea kwenye huduma yako.
You feel that, suddenly,
Ukiona hivyo, jua ya kwamba una kifungo cha kiroho. It's a sign you have a spiritual
When that feeling dies and you see there is a function in the ministry, ukiwa namna hiyo ujue kwamba kuna kifungo cha.
Unaona kama mbona kama nimeshapata kazi.
You feel like you have got a job.
Unatembea kabisa, watu wanaomba kazi, huoni kama umuhimu wa kuomba kazi. Ni kama unasikia ndani yako, ninatumaini, ni kama ninajibu, nina majibu kutoka kwa Mungu, kuna kitu Mungu amekiachia kwangu. Unahisi, unasikia namna hiyo, lakini unashangaa mbona havitokei?
You feel in your heart. Other people are doing applications, you don't do so because you are feeling within yourself you're going to do something, but nothing's happening.
Kifungo cha kiroho.
This is the spiritual
Vifungo vya kiroho vinazuia baraka, Vinakupinga ile baraka isionekane, Vinapinga ile ahadi ya Mungu isiwe kwenye maisha yako.
Spiritual bonds stop blessing. They oppose your blessings not to be seen. They oppose the promise of God in your life.
Wanakupinga ili usiwe na furaha, Wanakupinga ili usimfurahie Mungu, Wanakupinga ili usifike pale Mungu anapotaka.
They oppose not to have joy. They oppose not to rejoice in God. They oppose not to reach your
Lakini leo kama aishivyo Bwana wa majeshi, Iwe kwako sawasawa na amina unayosema, utatoka kwenye kifungo hicho kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.